Mechi ya ligi. Tena hii ni Premier League. Lakini ni mambo ya uhuni uhuni tu yanafanyika na uhuni unaendelea. Tukisema tunataka tufungiwe, lakini sisi tunakuja kuwakilisha tu. Sababu sisi unajua tumefika saa 9:30 kutoka Mbeya. Sisi tulikuwa tunajua mechi zinacheza Sokoine. Lakini ghafla tu tunaambiwa lazima tuje hapa. Kila kitu. Kwa hiyo ligi kistaili hapa, ligi haiwezi kusonga. Siku zote tutakuwa hivi tunapiga mark time. Sababu ligi inakuwa kama ya kijanja janja, ligi kama ya kiuniuni. Maeneo kwamba sisi ratiba inaonyesha mechi tunacheza Sokoine mzee. Alafu vipi tunakurupuliwa tuje kucheza hapa? Ndio maana yake inaeleweka na wenyewe wanajua. Hichi ninachokizungumza na maanisha nao wanajua. Huyo mwenyewe wa bodi ya ligi alikuja hapa anajua. Sisi ulituona kwenye pre-match. Ukutuona kwenye pre-match, sisi kwenye pre-match tulienda Sokoine. Kuhamisha kiwanja kutoka kiwanja kimoja kwenda kingine inatakiwa masaa 72 kwenye kanuni. Masaa 72 kwenye kanuni. Sasa sisi ujanja ujanja tu, ujanja ujanja tu, ujanja ujanja. Sasa ligi haiwezi kuchezwa. Yes, sisi tunasema kwako tumesema tuje kuwakilisha tu, tuje kucheza tu. Tuje kucheza. Semaje? Sheria ni sheria na kanuni ni kanuni. Kanuni na sheria vitu viwili tofauti. Kanuni ndio nasema hivyo. Kwa hiyo kanuni inaweza kuvunjwa muda wote. Na ndio maana tumekuja. Mchezo mbovu tu, mchezo mbovu tu, hakuna mchezo mzuri, mchezo mbovu tu. Sikuwa na chochote, unaona wanapiga piga tu. Watu wanapiga piga tu, hamna chochote.
Una kipi cha kuambia wana KMC?
Wana KMC wanajua hii nini kimetokea Mbeya. Wanaelewa na wao ni miongoni mwa watu wanasema nendeni tu mkacheze cheze tu. Kwa sababu hakuna ushindani. Huu ni uhuni.